Ibara, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na LADYNAA. LADYNAA inavyoonekana ni kwamba kwa upande wake yeye yuko busy na maisha yake, na sasa hivi hapa naona amepata safari, sijui anaelekea wapi, lakini ndo hivyo anaonekana kama anasafiri. Mtoto mteke mteke, mtoto yuko vizuri, na hapa ameweza kuonesha pia SHAPE lake, jinsi ambavyo lilivyo, kwa sababu watu walikuwa wanasema kwamba eti surgery, mara anataka surgery ya tumbo na nini, lakini LADYNAA aliweza kusema kwa tumbo gani nililonalo mimi mpaka nitake surgery ya tumbo? Kwa tumbo gani nililonalo mimi mpaka nitake surgery ya tumbo? Hebu nikomeni jamani. Kwa sababu kuna ile voice ambayo LADYNAA anasikika akisema kwamba Zari, niulizie bei ya surgery ya tumbo huko, nataka nije nifanye surgery ya tumbo na kupunguza matiti, maana matiti yamekuwa makubwa na nini, unajua zile. Lakini LADYNAA alikuja na kusema kwamba mimi nilikuwa na mkashifu tu, nilikuwa na msanifu tu, nilikuwa na mjaza tu, hakuna lolote. Kwa tumbo gani nililonalo mpaka nikafanye surgery? Kwa tumbo gani nililonalo? Kwa matiti gani nilionayo mpaka nikafanye surgery? Lakini pia anaonekana ni mtu sana wa mazoezi. Anafanya mazoezi. Kwa hiyo mambo ya matumbo na nini kwake sio sana. Mambo ya matumbo na nini kwake sio sana. Kuna video hapa kaweza kuposti, hebu nadhani tuiangalie hapo alafu tuje tusome comment za watu wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, comment za waja ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kumwambia lake LADYNAA. Wanafiki ni wengi, machawa wa Zari Boss Lady ni wengi mno. Kwa hiyo LADYNAA hawa watu wajipange nao. Ni vitu vya kawaida, machawa ni vitu vya kawaida, ni wengi wanamiminika kweli kweli, wanamsonga sana LADYNAA. Huyu hapa akaja akasema kwamba wanawake tujifunzeni kutunziana siri jamani. Hata kama pale urafiki wetu utakapoisha. Anasema hiki ndicho kinachonifanya niogope hata mashoga kiukweli. Yakaja akasema du, wanawake aliyetoroga kafa. Kwa sababu kwamba dash kaamua ise. Kwa sababu kwamba yani nimewaza sana juu ya ubinadamu na juu ya binadamu na ubinadamu. Huyu LADYNAA alikuwa na humwambii kitu juu ya Zari Boss Lady. Alikuwa anagombana na watu wanaomsema vibaya Zari Boss Lady. Alikuwa yupo tayari kwa lolote kumtetea Zari Boss Lady. Upande wa Zari Boss Lady, kwamba upande wa Zari Boss Lady kwa kuwa show ilikuwa ilishaandaliwa, hata kama kulikuwa na mapungufu angehudhuria tu hiyo show, alafu akaweka mambo yao sawa. Sote tunaaminishwa Zari Boss Lady ni bilionea. Hizo euro 4,000 na urafiki aliyokuwa nao LADYNAA angemstiri rafiki yake akahudhuria hiyo show ili asiharibiwe jina lake la kazi. Pamoja na asiharibiwe jina lake la asiharibu jina la kazi la rafiki yake. Muda mwingine ubinadamu na kwamba ubinadamu na utu ni kitu kikubwa sana. Anasema kuna cha kujifunza kati ya LADYNAA pamoja na Zari Boss Lady. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwani bilionea ndo anakataa pesa jamani? Si anaongea tena na tena ili ziendelee, si anaongeza tena na tena ili ziendelee kuja, kwamba bilionea haachagi hata senti ndugu yangu wewe. Anasema hiyo sio pointi, kwamba angekataa pesa hela aga haikataliwi, maana hata yeye pale alipo anaitafuta hiyo pesa. Huyu akaja akasema kwamba huyu hajui biashara, kwa hata umueleweshe ni kazi tu. LADYNAA akaja akamjibu kwa kuambia kwamba sina biashara mimi, sio promoter, so I'm losing nothing. Huyu akaja akasema ukiona rafiki anakurekodi kila maongezi ujue ni shetani huyo. Ujue ni shetani huyo. Akaja akasema kabisa kwa sababu kwamba ni shetani kabisa. Anasema hili ni kosa, ingelikuwa nchi za nje angeshtakiwa. Kwa sababu kwamba kabisa yani huyu hakuwa rafiki, alikuwa ni anatamani Zari Boss Lady ajikwae aseme mambo yake. Inasikitisha kwa kweli, inasikitisha sana. Yakaja akasema sisi kama familia ya Hamisa Mobetto hatutaki kukusamehe, ulimtukana na kumdhalilisha sana Hamisa. Tamko kutoka kwa familia ya Hamisa Mobetto, anasema eti hatutaki kukusamehe maana ulimtukana na kumdhalilisha sana Hamisa Mobetto. Mwingine pia akaja akasema kwamba urafiki wa wanawake ni unafiki mtupu.
Kwanza wanawake wanaangalia advantage tu, ukimkosea kidogo tu hutaamini macho yako. Kwa sababu kwamba mbona voice note haionyeshi sehemu ulipo alipokubembeleza. Eti mbona voice note haionyeshi sehemu alipokubembeleza. Kwa sababu kwamba kipindi anamtetea Zari Boss Lady alikuwa anatukana watu, wacha kabisa. Na sisi wacha tukutukane tu, mshamba wewe. Achana na sisi, tumebaki na Zari Boss Lady kwa sababu tunampenda. Anasema kwamba kama anatoka na mtu asiyekuwa na hela, yeye hana shida na hela, anataka mapenzi ya dhati. Mdangaji wewe. Anasema kwamba ambaye hukubali mambo yaishe. Do. Haya bwana.
Natamani ni type, lakini naona kama vile sina muda, afu kwa ku record voice note pia huwa naona sio mzuri sana kwenye kuongea. Lakini hili jambo linafanya kama linatutekenya tuongee sana, yani wanatutafutia dhambi kwa sababu wanavyojiweka mitandaoni huko, na sisi ni watu wazima tunachambua kwamba what is bad, what is good. Yani wanatupa yani dhambi ya kuwafanya tunawaongea. Si vizuri pia kuongelea watu, lakini yani wanatutafutia dhambi, sio siri. Sasa kwa mfano mtu kama Zari, yeye ni opportunity taker, kwa sababu kwa umri aliokuwa nao, yani anatakiwa tu ajisqueeze baadhi ya vitu kwamba yani kuna vitu unafanya hata kama havina faida kwako, lakini you are just supporting your friend. Umeona? Kwa sio kila kitu yani anything kikulipe on the spot. Watu wanasemaga kwamba safari moja waanzia nyingine, angeenda kule hata kama hela ya maokoto ni madogo madogo hivyo hivyo, lakini at the same time ameshamsupport rafiki yake, at the same time na yeye ana make funds zake na kupata headline, kupata connection. Huwezi jua kama huyo akawa anasema huyo Victor amemtekea, amemchukua sijui kutoka wapi kwenda wapi. Kwa hiyo huwezi jua siku nyingine anaweza akapata mialiko tofauti na huyo shoga yake, lakini katika kupitia shoga yake natamani ni type, lakini naona kama vile sina muda, afu kwa ku record voice note pia huwa naona sio mzuri sana kwenye kuongea. Lakini hili jambo linafanya kama linatutekenya tuongee sana, yani wanatutafutia dhambi kwa sababu wanavyojiweka mitandaoni huko, na sisi ni watu wazima tunachambua kwamba what is bad, what is good. Yani wanatupa yani dhambi ya kuwafanya tunawaongea. Si vizuri pia kuongelea watu, lakini yani wanatutafutia dhambi, sio siri.